Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon. Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, paperback, na pia audio kusikiliza ujumbe wa vitabu kwenye sauti. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki. Natembea na Matendo ya Mitume 2:4, Matendo ya Mitume 2:4 ambayo neno la Mungu nasema walipokea wote, walipokea Roho Mtakatifu na wakaanza kuongea kwa lugha ngeni. Ni wakati wa Pentekoste, wakati Mungu alimimina Roho Mtakatifu na mitume wote na Bikira Maria na wale wote wafuasi wa Yesu waliokuwa pale, watu 120 wote walipokea Roho Mtakatifu wakaanza kuongea kwa lugha mpya. Na katika ile semina ambayo ndio ilikuwa theme, nilijaribu kuangazia wale watu nikaonyesha ya kwamba muhimu zaidi ilikuwa ni kujiandaa. Kwa maana Yesu ukirudi kwenye Matendo 1 mstari wa 4 kuendelea, anawaambia kwanza muende Yerusalemu, msitoke pale na msubiri kule mpaka mjazwe Roho Mtakatifu. Asa ile muda wa kusubiri na kungoja na kujiandaa ulikuwa mwingi mno, ilikuwa ni siku 9. Na ile siku ya kujazwa ni siku moja, na hawakuwa na jazo siku nzima. Kwa sababu ile Pentecost, wakati Mungu anafungua mbingu, anaachilia Roho yake Mtakatifu, anashuka kama mvua. Na sio mvua tu, inakuwa kama vile hapa Kenya najua tuko na Thompson Falls. Tunajua vile yale maji yanashuka kwa wingi. Lakini ukienda kule sehemu ya Zambia na Zimbabwe utapata hata inashuka kwa ukubwa kuliko kupokea. Kupokea ilikuwa ni kwa dakika chache sana, lakini kunakuwa na ukuu na neema ya milele, neema ya siku nyingi. Hasa kwenye ile semina ama ile retreat ya Pentecost, niliconcentrate zaidi katika kufundisha kuhusu kujiandaa, na nikaja na theme ambayo ilikuwa inasema kwa Kiingereza, Redigging the Wells of Anointing. Redigging the Wells of Anointing, au kuchimba upya visima vya upako. Kuchimba upya visima vya upako au kuchimba upya visima vya neema. Na hivi visima vya neema nikatoa mfano kama vile wa Israeli. Wakati Yakobo Israeli mbarikiwa Mungu anachimba visima vya kutoa maji, vinatoa neema ya Mungu, maji ya uzima, maji ya kunywa, kuogea, maji ya kuwatakasa. Wanapochimba zile visima, wakati wanafanya dhambi, wanatenda dhambi, wanachukuliwa kama mateka, ama wakati wa njaa wakiondoka kwenda kutafuta malisho kwingine, wakirudi walikuwa wanapata vile visima vimejazwa mawe, takataka na uchafu wote na wale maadui zao, ili wakija wasiwe na sehemu ya kulisha mifugo wao, kwa maana walikuwa ni wafugaji. Sasa wakija, ili visima vile viweze kuwapatia maji tena, inabidi wachimbe tena. Ingawaje vilikuwa vimechimbwa, inabidi wachimbe tena mara ya pili. Na sisi wanadamu ni vile vile. Mungu alipoumba wanadamu, Adamu na Hawa, akaweka Edeni, akawapulizia pumzi hai, wakawa ni kama visima vya uhai wa Mungu. Wakawa na neema ya kipekee sana. Lakini walipotenda dhambi, walichafua visima.
Na ndio maana mwanadamu alitengwa na Mungu, Roho Mtakatifu akatuacha, tukawa tunatawaliwa na Ibilisi. Mpaka wakati Mungu amekupenda sana, amenipenda sana, amemtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka ili neema ambayo tulipoteza ituregelee. Sasa ile kuchinjwa sadaka kwa Yesu na wewe na mimi kubatizwa ni kama kile kisima kinatakaswa tena, kinafanywa upya. Mwili wako na mwili wangu unakuwa ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kubatizwa maisha yetu yaliendeleaje? Ndio swali. Je, mwili huu ulibaki ni hekalu la Mungu ama ulichafuliwa? Ulibaki ni sehemu ya Mungu kuishi ama adui tena alitawala? Visima hivi bado vinatoa maji ya uzima ama vilichafuka kama vile vya wana wa Israeli? Asa dhambi imekuja kuchafua, na ndio sababu tukawa nafanya kuchimba visima upya. Vile wale wafuasi wa Yesu anawaambia, nendeni Yerusalemu mkae pale mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni wakati wa kutafakari, ilikuwa ni wakati wa kuchimba, kuondoa madukuduku. Petro anakumbuka nilimkana Yesu mara tatu. Tomaso anakumbuka nilimdoubt mara nyingi. Yuda ameshajiua. Wanakumbuka hayo mambo yote, wanajaribu kusali, kumlilia Mungu, kuomba msamaha, kujitayarisha ili wapokee kwa siku 9. Sasa mimi na wewe nafaa ili tupokee Roho Mtakatifu vizuri, ili akae ndani yetu vizuri, ni lazima kwenye mwili huu, hekalu hili, kisima hiki kichimbwe tena, ili takataka, mawe mawe, madukuduku yapate kuondolewa kwenye kisima ambaye ni mwili wako, ambaye ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Asa kule Zambia, wakati nilikuja na topic ya redigging the wells of anointing, kuchimba upya visima vya upako ama vya neema, niliamua this time round kutembea na amri 10 za Mungu. Zile amri 10 za Mungu, kuangalia jinsi gani zinaweza kuchafua kisima, zile amri 10. Na zile amri 10 haikuwa tu kutafakari, haikuwa tu kama vile kwenye katikizi unasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, unasonga mbele. Ni kama imeishi hapo. Haikuwa ni kwenda mbio mbio mbali, ilikuwa ni kutafakari kwa undani kuona Mungu anasema nini kuhusu hizi amri 10. Na leo natamani leo nizungumzie amri ya kwanza tu. Baadaye tutazungumzia zingine kwenye mafundisho mengine, kwa maana vile vya Kiingereza nilifanya recording ya vipindi karibu 10 na ambavyo tutatoa kwenye YouTube tunapoendelea polepole. Lakini kwa leo ni kipindi cha kwanza hapa cha Kiswahili, kuchimba visima vya upako upya, kipindi cha kwanza, ikiwa lengo ni hiyo Matendo 2:4, kujazwa Roho Mtakatifu, kufurika paa, kuongea lugha mpya, kupata zile karama, mapaji, matunda yajayo kwenye kisima hiki. Sasa amri ya kwanza ya Mungu inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Inazidi kusema usiwe na picha yoyote, image yoyote ya kiumbe chochote kilichoko mbinguni, duniani na hata kwenye maji. Sasa hii amri ya kwanza imekuwa ni amri ambayo iko na utata kidogo, kwa maana ndugu zetu wa Protestanti wanasema hiyo amri moja ambayo Katoliki wanachukua ni moja, wale wanasema ni amri mbili. Wanachukua amri ya kwanza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, na hii utapata kwenye Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Wale wamechukua sehemu ile ya kwanza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, hiyo ni amri moja. Sehemu ya pili wanachukua usiwe na mchongo au image ya chochote kilichoko mbinguni, duniani, hata kwenye maji, hiyo ni amri nyingine. Asa ukifanya vile ndugu zetu wanafanya, yani takuwa wanadamu wote tumejifunga na kufunga ambacho hatuwezi kujifungua. Kwa maana unapochukua usiwe na mchongo wowote, iwe ni amri peke yake imejisimamia, inamaanisha usiwe na mchongo au picha chochote kilichoko mbinguni, duniani, hata kwenye maji. Sasa swali la kwanza ni kuuliza, wewe ni kiumbe cha wapi? Cha duniani. Kwa hivyo usiwe na picha yako, kwa sababu utakuwa umevunja amri ya Mungu. Sasa Mungu alisema usiwe na picha ya chochote, image ya chochote. Kwa hivyo kuchukua vile ndugu zetu wanachukua literally ile amri ya kwanza amegawanya mara mbili, usiwe na picha yako, usiwe na picha ya mume wako, usiwe na picha ya boyfriend wako, girlfriend, usiwe na picha ya samaki wala ng'ombe wala mbuzi, kwa maana vyote ni viumbe vya hapa duniani. Na kama Mungu alimaanisha vile, huyu Mungu angeambia Musa tena, Musa ambaye alitoa zile sheria za Musa, hangemwambia tena achonge nyoka wa shaba amwinue juu, na Israeli wakiliwa na nyoka akiumwa, lazima waangalie nyoka wa shaba ili wapone.
Hasa nyoka ni kiumbe cha wapi? Cha duniani. Na amesema usiwe na mchongo wala picha chochote kilichoko duniani wala mbinguni wala kwenye maji. Na yule nyoka ni wa duniani. Na Biblia inasema Musa alichonga nyoka shaba akamuinua juu. Na wakimwona nyoka lazima wamtazame ili wapone. Tena Mungu anaambia Musa kwenye hekalu pale kwenye sanduku la agano, chonga wale viumbe wa mbinguni, makerubi wale, waweke pale kwenye sanduku la agano ili wawe pale kwenye hekalu la Mungu. Sasa Mungu hakuwa amechanganyikiwa, ametoa amri usichonge chochote, tena anaambia Musa chonga. So kabisa ile inaonyesha kwamba ndugu zetu hapo amepoteza njia kiasi fulani. Mungu anaposema usiwe na mchongo wa chochote, anamaanisha usiwe na mchongo kwa nia ya kuabudu. Ndio maana ile amri ni moja, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mwingine, usiwe na michongo yoyote ya chochote kilichoko mbinguni, duniani na kwenye maji. Ni kwa sababu ya nia ya kuabudu. Ni amri moja, hauwezi ukaigawanya. Sasa leo nataka tafakari tunapoangalia kuchimba visima vya upako. Hii sehemu ya kwanza tutafakari miungu ni nini, tujiulize miungu ni nini au miungu ni akina nani? Mungu anasema usiwe na chochote duniani, mbinguni wala kwenye maji cha kuabudu. So chochote unachoabudu ndio kinakuwa kimungu chako. Chochote unachoabudu. Mungu anasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mali yako yote. Chochote kinachokuzuia usimwabudu Mungu kwa moyo wako wote, hicho ndicho kimungu chako. Hicho ndicho kimchongo chako. Na mchongo si lazima uchongo kwenye picha ya kuonekana, unaweza chongo kwenye picha ya moyoni. Sasa mimi na wewe leo tujiulize, ni picha gani au mchongo gani uko nao kwenye moyo wako ambao unachukua nafasi ile ya Mungu? Ile nafasi ya kuabudiwa imechukuliwa na kitu fulani au na hali fulani. Je, ni urembo kwa mama? Kama urembo wako ni muhimu kuliko Mungu, basi urembo umekuwa kimungu kingine. Je, ni pesa kwa wazee? Kama pesa ni muhimu kuliko Mungu, hata si kwa wazee tu, kwa mama, basi pesa imekuwa Mungu wako. Jamani, najua vizuri sana dunia leo ni watu wengi sana wanaoabudu pesa. Hatuhitaji kwenda kusomea shuleni tuelewe. Najua watu wanaabudu pesa, lakini hujawahi kuona mtu anachukua pesa anaweka mbele anainamia, lakini moyo huo unainama. So kuabudu na kuinamia ni kitu cha ndani moyoni, na hiyo yote inavunja amri ya kwanza ya Mungu. Hiyo yote inachafua hekalu hili, sehemu hii ambayo ni well of anointing, ni visima vya upako wa Mwenyezi Mungu, inaharibu humo ndani kwa kuvunja amri ya kwanza. Ni nini ninachopenda kuliko Mwenyezi Mungu? Ndio swali la leo. Je, ni mpira kwa wanaume na pia wanawake wengine? Siku hizi watu wanaabudu mpaka mpira. Ni nini nachoabudu? Ni mpira? Je, ni magari? Je, ni manyumba? Je, ni utajiri? Ndio maana watu wako tayari hata kuua kwa ajili ya utajiri. Watu wako tayari hata kumalizana kwa ajili ya pesa. Ni nini ambacho kinakuja kati yako na Mungu? Kinachokuja kati yako na Mungu, hicho ndio kimungu chako, na unavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Ndio mimi na wewe leo tujiulize, ni nini kinakuja kati yetu na Mwenyezi Mungu? Kile kinakuja kuchafua maeneo haya ndani. Ni nini unachoamini kuliko Mungu? Wakati umeona mambo ya songi, unasali, unaona kama sala zako zimechelewa, unaona kama Mungu amelala, unaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nguvu zingine, umeacha nguvu za Mungu, basi huyo mganga amekuwa Mungu wako, small g. Umeshavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Umeshaweka mawe na uchafu kwenye visima, kwenye mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, umeshachafua. Na vile Roho Mtakatifu atakaa kwenye yale maeneo. Yeremia 17 mstari wa 5 unasema, alaaniwe mtu yeyote anayetegemea nguvu za wanadamu. Mtu anayeacha nguvu za Mungu anaenda kutafuta nguvu za wanadamu. Huyu ameacha nguvu za Mungu akaona kuna nguvu zingine, basi amemwacha Mungu akaenda kwa kimungu. Ushavunja ile amri ya kuabudu. Huyo mwanadamu anaenda kutafuta nguvu kwake, tayari unamwabudu kwa sababu amechukua sehemu ya Mungu mwenye nguvu. Sasa ndio tujiulize leo, ni nani nayempatia ukuu zaidi kuliko Mungu? Wakenya ni wakati wa uchaguzi. Ni Wakenya wangapi tunaabudu wanasiasa? Yaani uko tayari kufanya atakachokwambia na kile Mungu atuambia tufanye hatufanye. Lakini wanasiasa akisema tu Akwambia piga mawe, unapiga, lakini Mungu akwambia uache dhambi, uache. Sasa wewe ndio ujiulize, ni nini kimekuja kati yako na Mungu wako? Ni nini umekupatia umuhimu kiasi hicho? Je, ni mke wako? Kama mke wako amekuwa muhimu kuliko Mungu, basi mke wako ndio kimungu chako. Kama mume wako amekuwa muhimu kuliko Mungu, basi mume wako ndio kimungu chako. Kama mtoto wako atakufanya usiende kanisani kwa ajili lazima umpendeze, basi mtoto amekuwa kimungu chako. Kama pesa ndio itafanya hautamwabudu Mungu, pesa ndio Mungu wako. Kama kazi yako ni muhimu kuliko Mungu, hiyo kazi ndio Mungu wako. Jiulize leo, nami nijiulize, ni nini imekuwa muhimu kuliko Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu? Ni nini imekuwa muhimu kuliko Mwenyezi kwa maisha yako? Ndio jiulize leo na ujijibu, ndio uamue, kama vile Yoshua anasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu, sitatumikia watu wala vitu. Ndio jiulize kama utakuwa kama Yoshua. Yoshua anaambia na Israeli, amueni leo, chagueni leo, mtamtumikia nani? Je, mtarudi kwa upande wa Mungu ama mtabaki kwa upande wa miungu? Miungu imekuwa mingi sana duniani. Nilivyosema hapo mbeleni, watu wengi wanafikiria kuinama physical ndio kuabudu. Ndio unaona watu wengi wakiona umekuja kwa sanamu ya Yesu kwa mfano, akaona umepiga goti ama umeinama, watu wanasema umeabudu, umevunja ile amri ya kwanza. La hasha, kuabudu kuko moyoni. Kuinama haijamaanisha umeabudu. Wewe ndio unaamua ndani ya moyo wako kama unaabudu ama hauabudu. Kwa mfano, ukienda mahakamani leo, yule jaji uko pale, kawaida tunainama, haimaanishi umemwabudu jaji, umemheshimu tu. So kuinama haijamaanisha unaabudu. Kuinama ni ishara ya kuheshimu. Unaweza kuabudu hata bila kuinama, unaweza inama na ukaabudu. Sasa ni wewe ndio ujue ndani ya moyo wako, unapoona sanamu hii ukiinama, usifanye kwa kuabudu, bali kwa kuheshimu, hiyo sawa. Lakini kama wewe unaabudu, hayo sio mafundisho ya kanisa. Ukienda kwenye Biblia utaona maeneo mengi sana watu wa Mungu, vigogo wa imani ambao waliinamia wanadamu, sio kwa nia ya kuabudu, bali kwa nia ya kuheshimu. Hata Daudi ambaye nasema a man after God's heart, mtu anayefuata moyo wa Mungu. Wakati mmoja amempata Sauli, alikuwa nafasi ya kumua Sauli, mfalme ambaye alitaka kuua Daudi. Mungu akampa nafasi ya kumaliza, lakini Daudi akasema msimguse, don't touch the anointed of God, usimguse mtumishi wa Mungu. Huyu mfalme wakati aliamka, Daudi akamuita. Wakati Sauli alimgeukia, Biblia inasema Daudi aliinama mpaka chini, sio kwa kumwabudu, bali kwa kumheshimu. Ambia mfalme, mimi sina ishu na wewe, nilikuwa nafasi ya kuwa sikuua. Kwa hivyo usidanganywe na kudanganya kwamba mimi nataka kumaliza. Ningetaka kumaliza ningekumaliza, lakini mimi nakuheshimu. Ndio maana anainama. Huu ni a man after God's heart. Yesu anaitwa mwana wa Daudi, na huyu Daudi anainamia mfalme, na wewe ukiinamia sanamu unaambiwa umeabudu. Kwa nini Daudi hajaambiwa ameabudu? Ukisoma hata kuhusu Yakobo ambaye anaitwa Israeli, Mungu anambariki, anamuita taifa hili la Mungu Israeli. Yakobo wakati ametoka kule kwa Labani na wale wake wawili, anapokuja kukutana na ndugu yake Esau ambaye alikuwa ameachana kwa kukosana, aliogopa Esau. Wakati alimuona kwa mbali, bila sema alienda chini kulala kuinama mara tatu au saba. Hiyo utasoma baadaye kwa mfano mwenyewe, mara tatu au saba. The man huyu anayeitwa Israeli aliinama kwa kuonesha ndugu yake, mimi sina issue, wewe ndugu yangu mkubwa, mimi nimenyenyekea, niko chini ya amri yako, unataka nifanye nini? Lakini hakufanya vile kwa kuabudu, bali kwa kumheshimu. Na hapo hapo utasoma anamwinamia Mungu, alafu anamuita Israeli. So usidanganyike ya kwamba ukiinama ni kwamba umeabudu. Usidanganyike, usiogope kufuata imani yako kwa ajili ya usemi wa watu. Kuabudu kuko ndani ya wewe, ndio unaamua. Watu wengi wanaabudu pesa, hujaona wakiinamia pesa. Watu wengi wanaamini urembo, hujaona wakiinamia urembo, lakini kwa moyo wameinama. Watu wengi wanainamia ngono, lust, hautaona wakiinamia hivi kwenye kwenyeje, lakini mioyo yao imeinama. Ni mimi na wewe tujichunguze, tujiulize ni nini nachoinamia? Ndio jiulize leo, ndio mimi nijiulize leo, ni nini? Je, ni ulevi? Utalewa mpaka utaenda kanisani kwa sababu marafiki zako umeshindwa kuambia lazima nikalale niende kanisani kesho. Ni nini kinakuzuia? Kazi, biashara, kutafuta pesa, kutafuta sijui nini, mpira, ni nini? Ndio jiulize leo kinachokufanya Hauabudu Mungu inavyofaa. Kinachokuzuia je, ni shida? Unajua kama napata shida sana mpaka tunatukuza shida kuliko Mungu. Badala ya kusema Mungu wangu ni mkubwa, inakuwa shida yangu ndio kubwa. Ile shida unainua kuliko Mungu. Ni nini unainua kuliko Mungu? Ndio leo jiulize, kama umekuwa ukiinua vitu vingine, basi mwambie Mungu akuhurumie, akusamehe, akurudishe kwa njia ambayo inayofaa. Je, ni kiburi? Unajua mara nyingi hasa dunia leo, kiburi imekuwa ni kawaida. Kuangaliana kwa jicho la wewe ni wa klasi gani imekuwa ni kawaida, na tunafundisha watoto wetu hata pia na kuwa na kiburi. Siku hizi hata kusalimiana sio lazima, yaani tuko tunaishi tuishi tu. Kiburi inaonekana kama cha kawaida, lakini kwa ufalme wa Mungu kiburi ni shetani. Kiburi ni kuabudu miungu mingine. Kiburi ni kuabudu shetani. Kwa sababu gani? Shetani ndio wa kwanza mwenye kushushwa toka mbinguni kwa ajili ya kiburi. Kiburi nini? Kiburi ni kutaka kuwa sawa na Mungu, ni kutaka kujiinua mahali ambapo si pa kwako. Huu shetani alitaka kujiinua aye kama Mungu, ndio maana akashushwa. Wewe ukiwa na kiburi unamuiga shetani, unamwabudu shetani. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 na 23. Wakati Sauli anakuwa mfalme na hakujua kupigana, alikuwa anatii neno la Mungu. Alikuwa anamuuliza Mungu, nifanye nini? Nipiganeje? Hakujua jinsi ya kupigana, hakujua jinsi ya kupraise, hakujua jinsi ya kuhubiri, hakujua jinsi ya kuongoza, alitegemea Mungu. Lakini baada ameanza kushinda shinda vita, akamea kiburi. Mungu anamwambia nenda vitani na usibebe, usiteke nyara chochote. Baada ya kuwamaliza wale maadui, chomeni kila kitu. Wakaenda wakabeba mali. Mungu anatuma nabii Samueli, anamuuliza umefanyaje? Baada ya kusema nimekosa, anajitetea, ana justify. Unapokuwa kwenye dunia leo ya kujustify hata uovu, una kiburi, unaabudu shetani. Wakati umefanya makosa, ndugu yangu, nataka kubali umefanya makosa, basi tayari umevunja ile amri ya kwanza, kwa maana unajitetea, umejiinua, unaabudu miungu wengine, umevunja amri ya kwanza ya Mungu. Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Samueli anaambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu. Hapa anamwambia kutotii ni sawa na dhambi ya uchawi, na kiburi ni sawa na dhambi ya kuabudu vinyago, ya kuabudu miungu wengine. So unapokuwa na kiburi, vile nasema kwenye hiyo 1 Samuel 15:22-23 nasema kama una kiburi unaabudu vinyago, unaabudu miungu, umeshavunja amri ya kwanza. Kiburi nini? Kiburi ni kujua huu ndio mpaka, lakini unaamua utavuka. Hiyo ndio kiburi. Unajua hapa ni shuleni, hii ni fence, hatufai kuruka upande ule, lakini nasema mimi ingawaje najua nitaruka. Hicho ni kiburi. Kiburi ni kujua hii ni dhambi na Mungu amesema ni dhambi, na ingawaje Mungu aliye hai ambaye anafaa kumwabudu amesema ni dhambi, mimi nitatenda tu, basi ni kiburi. Na umevunja amri ya kwanza ya Mungu, unaabudu kimungu kingine ambaye ni Ibilisi. Asa inamaanisha hekalu limejaa madoa, inamaanisha kisima hiki kimejaa mawe, kisima hiki kimejaa uchafu, kisima hiki kimejaa uvundo. Na kama hatutachimba upya tena visima, tusahau Roho Mtakatifu. Endelea kurukaruka, lakini tuko empty. Unarukaruka, mawe yamejaa. Asa mimi nijiulize, ni wewe ujiulize, ujiulize ni kwa njia gani nimemfungulia Ibilisi mlango, ni kwa njia gani nimefungulia uchafu mlango. Kisima kikijaa mawe na uchafu hakiwezi toa maji safi, hata maji yenyewe hayatoki, na yakitoka ni matope, yakitoka ni uchafu, huwezi ukayanywa, huwezi ukayatumia. Ili kisima kile unywe maji tena, lazima uchimbe upya, utoe kila uchafu nje, ndio maji upate fresh. Na ndio Mungu anakuita wewe na mimi tuchimbe visima. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Mungu anatamani kuishi ndani mwetu. Ni mimi na yeye nifanye bidii kuchimba visima hivi ili niwe na nafasi ya kupokea Roho Mtakatifu, hata kama mle ndani kumejaa mawe, hata kama mle ndani kumejaa uvundo, hata kama mle ndani kumejaa tamaa ya dunia. Angalia tamaa ya leo, pesa ya korona inaibiwa, tamaa. Visima vimejaa mawe, yaani watu wanakufa wanapokea pesa ya damu na wajiita Mkristo. Kanisani Jumapili, mwili wa Kristo, amina sana.
Yaani ishara ya nje mtakatifu, ndani unainamia pesa, tamaa. Ndio maana Yesu wakati mmoja kwenye Luka 12 mstari wa 15, wakati kijana mmoja anaambia Yesu, nisaidie kupata mali ya baba yangu kutoka kwa ndugu yangu. Yesu anaambia jihadharini na kila aina ya tamaa, jihadharini, kwa maana uhai wa mtu hautegemei wingi wa mali aliye naye. Uhai wako hautegemei wingi wa mali. Hiyo tamaa haitakusaidia chochote. Hiyo tamaa itatupotosha. Hiyo tamaa inachafua humu ndani. Ukiwa na tamaa, hata akili yako imevurugika, moyo wako umevurugika, ndani kisima kimechafuka, Roho Mtakatifu atakaa ndani. Asa ni lazima tuombe Mungu asaidie tuweze kuondoa kila aina ya tamaa, kila aina ya hali ambayo inapingana na neema ya Mwenyezi Mungu, ili kisima hiki kiwe tayari kupokea tena. Mitume walikaa siku 9 wanasali, walikaa siku 9 wanamlilia Mungu, walikaa siku 9 wanajitakatifuza ili siku ya 10 wapokee. Pentekoste imepita juzi, ulijiandaa namna gani? Je, ulichimba kisima upya ama ulikaa tu ndio ukangojea? Ama ulipika chapo za kutosha? Sijui. Ama ulichinja mbuzi ngapi? Sijui. Ama ulikunywa tasa ngapi? Sijui. Ulijiandaaje kwa ajili ya kupokea tena? Unajiandaaje leo kwa ajili ya kwa maana Roho Mtakatifu yupo, alishaachiliwa. Yesu alisema atakapokuja Roho wa kweli ataongoza kwenye kweli yote. Kweli ya kwanza atakaye kuongoza, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Hiyo kweli tunaishi sisi wana karama. Je, kisima kiko namna gani? Je, tunaabudu miungu mingine? Ni nini inafanya mpaka huduma yako iendelee? Ni nini inafanya mpaka kundi cha sala kiendelee? Ni mawe gani yameingia kwenye visima? Ni uvundo gani? Ni uchafu gani? Tutafute njia ya kutoa, kuchimba visima upya, ili Roho wa Mungu apate nafasi. Napofinyilia na mawe na uvundo na uchafu, neema ya Mungu, ladha ya Ukristo haitaonekana kwenye maisha yetu. Sasa tuombe Mungu leo tuanze upya kuchimba visima tena. Vimechafuka vya kwangu niangalie, amri ya kwanza nimevunja namna gani? Wewe uangalie amri ya kwanza umeivunja namna gani? Kuna mambo wanaambia watu si mambo ya kuombewa. Sababu mimi sitaingia kwenye kisima chako nikang'oe. Wewe ndio unajua kuna nini humo ndani, anza kung'oa mwenyewe. Kwenye ile amri ya kwanza anza kutazama, kujiuliza ni nini kinakuja kati yangu na kumwabudu Mungu. Hicho kinachofanya nisimwabudu Mungu, hicho ndio kimungu changu. Kimekuja sehemu ya Mungu. Simwabudu Mungu kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa nguvu zangu na kwa pesa yangu yote. Ndio maana mpaka fungu la 10 nampiga Mungu ngeta, kwa sababu pesa ni muhimu sana, hii inaweza muibia Mungu. Tusimame, tusimame leo, uombee na mtu. Funga macho yako, anza kusema na Mungu ndani ya moyo. Wakati watu wanachimba kisima hawapigi kelele, wanachimba wakiwa wametulia tu. Yaani ni kazi tu, kuchota, kupekua, kuchota, kutoa. Sasa wewe ndani ya moyo wako sema na Mungu. Wewe ndio unajua ni wapi Roho Mtakatifu akufunulia sasa hivi. Yeye ni Roho wa kweli. Wewe ndio unajua wapi kisima chako kimejaa mawe, kimejaa uvundo, kimejaa mchanga, kimejaa takataka zote. Wewe ndio unajua ni wapi umeabudu miungu mingine. Baadaye unaweza angalia zile amri 10 zote, ukaangalia kila amri kwa undani, sio kukariri tu. Kwenye katekisimu tulifanya kariri tu, hatukuzama kwa ndani. Leo tunazungumzia amri ya kwanza. Hebu zile zingine zote 9 zile zingine, hebu enda nyumbani ukae chini, tafakari kwa ndani. Kila amri angalia kwa upana wake na undani wake, tuweze kujisafisha, ndugu yangu, dada yangu, ili Roho wa Bwana afanye kazi ndani yetu. Mungu anasema natafuta mtu mmoja kwenye nchi yenu, kwenye taifa lenu, kwenye jamii yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia, atakayesimama mahali ambapo pamebomoka, ili hasira yangu Mungu nizuie, anakosa. Sababu gani? Visima vimechafuka, hamna sehemu ya Mungu kutia neema. Asa tuombe Mungu leo asaidie. Kila mmoja aseme na Mungu ndani ya moyo. Mwambie akuhurumie, mwambie akusamehe, mwambie aondoe uvundo. Damu ya Yesu ilimwagwa, tukabatizwa, hekalu likasafishwa, tukarudi kwa matope tena, tukarudi kwa uchafu tena.
Petro wa pili anasema sura ile ya pili mstari 20 hadi 22, anasema maisha yao tuliyerudi nyuma ni kama mbwa aliyetapika, anarudi kwenye matapishi. Hasa kwenye matapishi Roho Mtakatifu atakaa pale ndani. Kristo Mfalme, tunaomba huruma, tunaomba msamaha jioni ya leo. Tumekosea sana kwa njia nyingi tu. Tunaomba Mfalme wa ajabu, tuhurumie kwa kuchafua hekalu, tuhurumie kwa kuziba visima vyetu, miili yetu, hekalu lako, kwa mawe, kwa uvundo, kwa mchanga, kwa takataka nyingi za dhambi. Tumerudi kwenye matapishi yetu yale ya kale. Tusamehe Mfalme wa ajabu, tutakase kwa damu yako takatifu, tubadilishe tufanane na wewe, maana tumevunja amri ya kwanza ya kuabudu miungu mingine. Tunaomba huruma Kristo Mfalme. Tumeabudu vitu, tumeabudu watu, tumeabudu wanasiasa, tumeabudu kazi zetu, tumeabudu urembo, tumeabudu ngono, tumeabudu pesa, tumeabudu magari na manyumba, tumeabudu vitu vingi tu vya dunia, vitu vya kuisha, vitu ambavyo tutawacha hapa. Ndio natuambia tujihadhari na kila aina ya tamaa, kwa maana uhai wetu hautegemei vitu, bali unategemea neema yako. Roho wako Mtakatifu ndio mleta uzima. Bila Roho Mtakatifu hatuna uzima. Vitu haviwezi kupatia uzima, mfalme wa ajabu. Tajiri mkumbavu yuko kwenye moto milele kwa ajili ya kuangalia vitu akasahau uzima wa milele. Tusamehe leo Bwana kwa kuvunja amri ya kwanza, tutakatifuze kwa damu yako Yesu Kristo. Vunja mnyororo wa kuabudu shetani, vunja mnyororo wa kuabudu watu na vitu, vunja mnyororo wa kuabudu pesa na mali, vunja mnyororo wa tamaa za mali, za ngono, za vitu vya dunia. Vunja mnyororo hii Yesu Kristo, kwa jina lako kuu. Tutakase kwa damu yako na uachilie tena Roho Mtakatifu ndani mwetu, kwenye hekalu letu, hekalu lako ambaye ni mwili wetu. Njoo Roho Mtakatifu utuangazie hata tunapoenda nyumbani kutafakari zile amri zingine tisa, tusaidie kutafakari kwa undani na upana, ili Bwana tuweze kuacha vya dunia, tamaa nyingi na mambo mengi, mitindo mingi ambayo haifai katika ufalme wako. Tuhurumie, tusamehe. Mama yetu Bikira Maria na watakatifu wote wa mbinguni mtuombee. Na Kristo Mfalme, naomba unyoshe mkono wako wa nguvu na uponyaji walio wagonjwa kati yetu. Mfalme wa ajabu, naomba ukawaguse na ukawaponye. Yesu Kristo anasema moyo uliyevunjika na kubondeka huwezi kuukataa, anayekurudia haumwachi kamwe, unampigania. Bwana, piganie katika hali ya magonjwa na vifungo, tufungue minyororo yote ya laana, ya dhambi, ya mauti, tuondolee. Tuishi ndani yako naye ndani yetu, tuwashindi ndani yako hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Makofi kwa Yesu. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama YouTube channel hii ya Steve wa Yesu. Tunapoendelea kubarikiwa pamoja na neema yake Mwenyezi Mungu, endelea kutazama vipindi vinavyokuja katika mtandao huu. Kwa sasa tuna series hii au vipindi vya mafundisho sehemu 12 za Redigging the Wells of Anointing au kuchimba upya visima vya upako. Na kama utakosa sehemu yoyote, kumbuka tutakuwa kwenye YouTube channel kila Jumamosi kwa wiki 12, unaweza ukapata pale ili uweze kutembea katika safari hii. Naomba sana uweze kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili neema hii kubwa ya Kristo Mfalme ipate kushukia, inishukie, tubarikiwe hapa duniani tukiwa tunaelekea kwenye makao yetu ya milele mbinguni. Pamoja na hiyo ni kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon. Unaweza ukanunua online. Solace in Sorrow, maisha yangu, mateso ya miaka 17, kufanyiwa upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singetembea, singesimama, na jinsi Mungu alivyoniponya akaniita kwenye utume huu ambao anaufanya kwa YouTube na maeneo na kwa njia zingine nyingi. Kitabu changu No Reason for Division, hakuna sababu ya migawanyiko, iwe ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye nchi, kwenye kanisa. Migawanyiko yote inatokana na adui muovu kutuingilia na zile weaknesses zetu, madhaifu yetu, kuweza kutugawanya, kutupiganisha. Lakini Mungu tangia mwanzo anatamani tuwe kitu kimoja. Mungu ni mmoja, hagawanyiki. Nasi tunapaswa kuwa wake Mungu, ni mwili mmoja wa Kristo.
Vitabu hivi viko kwenye mtandao wa Amazon. Hata kile cha Maturing in the Holy Spirit, kukomaa katika Roho Mtakatifu, kipo, hatua 9 za kukomaa ili tusibaki watoto kiroho mbali tukue. Hata pamoja na kile cha Whom Do You Please cha pili ambacho nafanya marekebisho kidogo, kitapatikana baadaye kwenye mtandao huu na njia zingine zote. Na kualika upate kopi yako ya ebook au hardcover au paperback au audio, kusikiliza vitabu kwa sauti. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie. Tukutane kwenye somo lijalo. Bye bye.